أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب.
Aljawabul Kafi, jibu lenye kutosheleza, ni kipindi kitakachokupa jibu lenye kutosheleza juu ya masuala ya kidini na kisheria yanayokutatiza katika maisha yako. Uliza swali moja kwa moja na utajibiwa papo hapo. Asante sana. Swali letu la 17 anasema baba yangu amenichukia na kuniambia eti sina radhi naye, eti kisa kuna mdogo wangu ameumwa na akaacha kumtibia, eti kisa amekosana na mama. Sasa mimi nikahimiza kuwa hata kama nikosane naye nyie mkosane nyie, mimi siingilii ugomvi wenu, lakini swala la watoto ni lazima lishughulikiwe na mimi baba ni wajibu wangu kukukumbusha. Je, shekhe, ni ipi hukumu yangu mimi? Ndugu yetu hajaandika jina.
Naam, kwa maelezo yake huyu ndugu yetu ni kwamba kwanza ajue na kila msikilizaji kwamba radhi hazitolewi na wanadamu, na hili tumelisema sana mwezi wa Ramadhani.
Ndio. Sahihi.
Radhi anayezitoa na kuziachia ni Mola.
Ndio.
Kumwachia mtu radhi ni kwamba kumnyima radhi zake, na kumpa mtu radhi maana kumpa radhi zake.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Sasa mzazi hana uwezo huo mpaka umemuudhi Mwenyezi Mungu kwa tendo uliomfanyia nani hii baba yako mama yako, ndio Mungu aweza akakuachia radhi akakunyima radhi zake.
Ndio, sahihi. Ndio.
Kwa hiyo baba hawezi kutoa radhi wala mama wala mjomba wala shangazi wala bibi, ila tu tendo ulilofanya wewe kama ni sahihi maelezo haya ni jambo zuri maridhawa kabisa, kwa sababu wewe umemnasihi, ameacha kuwatunza wanawe kisa ugomvi yeye na mkewe, vitoto vidogo.
Ndio. Ndio, sahihi. Ndio.
Mimi si kama ni hivyo, mimi simlishi wala siwavishi hawa watoto wako, una wajibu wa kisheria kuwatunza.
Ndio.
Na wewe ukenda ukimnasihi akwambia wewe wacha mambo haya na sivyo nitakuachia radhi.
Sahihi.
Kuna hatari ataachiwa radhi yeye na Mola. Nafikiri tumelijibu.
Kwa hayo na mengineyo mengi, usikose kusikiliza kipindi cha Aljawabul Kafi. Tutakuwa naye Sheikh Salim Barahiyan kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku na marudio yake ni siku ya Jumatatu saa 4 za asubuhi. Radio IHSAAN FM, tochi ya jamii.
لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من.